Tumemaliza kuongea na mamake Geoffrey kwenye makala yetu iliyopita, na sasa tunakwenda kuongea na mzazi wa mtoto mwingine ambaye mzazi huyu story tuliyoipata ni kwamba yeye ana changamoto ngumu na amekuwa akimwacha mtoto ndani, anashinda ndani mwenyewe, anakwenda kutafuta riziki, na tumeambiwa pia kwa haraka haraka kwamba mme wake yupo lakini hawana uwezo. Hebu basi tukazungumze naye tuone nini ambacho anahitaji kusaidiwa. Hii ni Kazi ya Jamii na jina langu naitwa Mbeleko ya Jamii. Pole, umevaa suti, umevaa mokas, unafikiri kazi za field zinahitaji haya mambo?
Hii shughuli ni pevu.
Best MC in Mwanza.
Yeah.
Anavaa smart kwa sababu mkuu wa mkoa alisema kwamba hakuna watu ambao wanapendeza kama nyie.
Naam.
Kwa hiyo sasa wewe unakuja kutusindikiza field umevaa.
Sikujua leo na experience mengi.
Umepanda mlima, umeshuka, umenyeshewa.
Acha kabisa, na ndio maana unajua tukikuangalia vile unafanya kazi watu wanaona kama kitu rahisi sana. Ingia mzigoni uone, shughuli ni pevu jamani.
Ingia mzigoni uone. Tumepanda milima, tumeshuka moka, sijui kama itafanya kazi tena. Hodi. Asante, habari. Godi wangu.
Naam.
Ehe, hebu niangalie mimi. Mimi ni nani?
Dokta.
Mimi ni dokta, sio mzungu bana, sawa?
Eh.
Okay. Wewe unaijua hela?
Eh.
Unajua shingapi na shingapi? 100, 200.
100, 5,000 na 3,000.
Na 3,000.
Eh.
Oho, ngoja nikikupa hela ukiipatia, utaichukua utanirudishia?
Shia.
Ah, mimi nataka ukipatia uichukue.
Haya.
Ukichukua utanunua nini?
Hmm?
Utanunua nini?
Tanunua socks.
Soksi. Kwa nini ununue soksi?
Hmm? Kwa sababu nive navyojivuruta.
Ukijiburuta unaumia.
Mm.
Hakika jafu hujaumbika. Nakupa hela. Ukijua tu unaichukua. Nani ataenda kukununulia soksi?
Mama.
Nataka uniambie hii ni shilingi ngapi?
5,000.
Shilingi ngapi?
5,000.
Unasema
5,000.
inanunuaga nini?
Hmm?
Inanunuaga nini?
Inanunuaga socks.
Nani anaenda kununulia?
Mama.
Mtazamaji, niko na Godfrey ambaye anaishi na mama yake. Tutakwenda kuzungumza na mama yake atuambie historia ya mtoto wake, lakini nilipompatia hela akasema atakwenda kununua soksi, inauma.
Mimi naitwa Beatrice Cosmas. Naitwa Beatrice Cosmas Wezaula.
Wewe ni kabila gani?
Mimi ni Mwaya.
Ndio, hebu tuambie historia ya huyu mtoto.
Huyu mtoto nilimzaa akiwa mgongo wazi. Baada ya miezi 3 ya kumzaa akawa amefanyiwa operation hapo Bugando. Nikawa nauzulia, lakini baadaye ya hali yangu ikawa ngumu, nikaacha mazoezi yake.
Ana umri gani?
Sasa hivi ana miaka 6.
Una watoto wangapi?
Na watoto 6.
Una watoto 6.
Ndio.
Wako wapi?
Watoto 6 ninaoishi nao, naishi na watoto 4, watoto wawili siko nao.
Watoto wawili wako wapi?
Watoto wawili, mmoja kaenda watoto wawili wakubwa wanajitegemea.
Wote baba yao ni mmoja?
Hapana.
Kila mtoto ana baba yake?
Hapana. Na watoto 6 kwa wanaume wawili.
Okay. Changamoto gani unakutana nayo kumhudumia mtoto?
Changamoto ni kali na ni nzito, lakini basi ndio hivyo, naenda naye nifanyeje?
Wewe unafanya kazi gani?
Mimi nauza ndizi za kujitwisha, nikitoka huko, nikiwa hapa nyumbani nauza pombe ya kienyeji.
Aha, unauzia wapi?
Hapa hapa tu nyumbani.
Na unaitengenezea wapi?
Nalangua tu kwa watu.
Ni pombe gani ya kienyeji unauza?
Kaitaba.
Na ukimwangalia huyu mtoto amechubuka kuanzia kwenye makalio, makalio yake yanatia huruma kabisa. Ni nini kimetokea kwenye makalio?
Ni kwamba anapojisaidia Bila mimi kutokuwepo, labda niko kwenye biashara yangu ya ndizi, anakosa mtu wa kumbadilisha, ndio kama hivyo ni mavi yanamuunguza.
Na hawezi kutembea?
Hawezi.
Baba yake yuko wapi?
Ndio kama hivyo, baba aonekane, baba asionekane. Yaani kiujumla anasema kwamba ni kama sina mume.
Hapa mnaishi watu wangapi?
Ndio kama hivyo nikuambia tunaishi watu wa, yaani na watoto wangu watatu na mimi.
Ndio mnakaa kwenye kichumba?
Ndio.
Kuna wadau wanakutizama, unatamani wakusaidie nini?
Yaani mimi msaada naomba tu maisha kwa kweli. Wanisaidie mtaji, wanisaidie kama kuna uwezekano wa kunitoa maeneo kama haya Izuru na mimi nikabadilika.
Mtaji unataka ufanye biashara gani?
Ndio kama hivyo niongezee kwenye biashara ninayoifanya ndogo ndogo.
Huyu mtoto anaitwa nani?
Anaitwa nani? Anaitwa Godfrey.
Godfrey nani?
Godfrey Gaudini Peter Banyamlana.
Mtoto wako ana akili sana. Ulishawahi kufikiria kumpeleka shule?
Hata mwaka huu nilikuwa na mawazo ya kumpeleka shule, na hapo shuleni nilienda, lakini wakaniambia kwamba shule hapo hatuwezi kumpokea, ila kuna mwalimu ni rafiki yake na huyu anafuatilia. Lakini akasema hapa hatuwezi kumpokea, shule yake walikuwa Milongo ndio wanaweza kusaidia watoto kama hao.
Mtazamaji, huyu ni mama yake na Godfrey ambaye kwa haraka ukimwangalia ni mtoto mwenye changamoto, miguu yake vidole havijakamilika, lakini ana vidonda vikubwa miguuni, hivi havijaniumiza. Kidonda alichonacho kwenye makalio. Natamani mtoto huyu aende hospitali. Huduma ya kwanza kwa mtoto huyu ni kwenda kwenye matibabu. Uko tayari mtoto wako kwenda hospitali?
Yaani dada, hata hivi sasa mimi niko tayari.
Unamtibia wapi mtoto?
Nilikuwa naenda Bugando, lakini baada ya Bugando ya kubeba mimba ujauzito wa huyo nikawa nimesimama, na ndani ya kusimama aliyekuwa ananisaidia zaidi ni mama yangu, akawa amefariki, nikawa nimekosa msaada, nikawa nimestop.
Kwa hiyo hujampeleka hospitali ana muda gani?
Kwa sasa hivi kama sikosei na miaka 3.
Hajawahi kwenda hospitali?
Ndio.
Na vidonda vyake sasa unamsaidiaje kama haumpeleki hospitali?
Ndio kama hivyo, nikipata vidawa naweka, nakaa naye hivyo tu.
Dawa gani unaweka?
Sana sana napenda kutumia PPF.
Daktari alikuandikia?
Hapana.
Mama Godfrey, wewe umejuaje kama hiyo dawa unayomwekea mtoto ni dawa ambayo inamtibu vidonda?
Nilikuwa nijaribu mwanangu kumsaidia. Sina uhakika zaidi.
Na uliambiwa shule ambayo wanasoma watoto kama huyu ni shule gani?
Waliniambia Milongo.
Milongo ambayo kuna watoto walemavu.
Ndio.
Wewe unaifahamu?
Siifahamu.
Ulijaribu kufikiria kuitafuta?
Nilijaribu kufikiria lakini bado sijawa na uwezo nayo.
Kwa kwenda pale shule kwani kunahitaji uwezo wote? Si unaenda tu kuangalia shule na kuulizia kama ni nini kinahitajika?
Nilijaribu kuulizia kwa watu wanaopafahamu, wakaniambia kwamba pale wamehamishwa, sijui wako wapi. Hiyo shule imehamishwa hapo Milongo.
Huyu mtoto tangu amezaliwa alishafanyiwa matibabu gani?
Ya kuugua ovyo ovyo?
Hapana, hii kilichosababisha akawa hivi, akawa hawezi kutembea.
Alifanyiwa operation.
Ya nini?
Nilimzaa akiwa na mgongo wazi.
Wa makala yetu niko na mwenyekiti wa mtaa. Nimeshindwa kuongea naye pale mbele ya yule mama kwa sababu kuna vitu ambavyo kidogo vimetuumiza, na ukweli ni kwamba huyu mama mwenye hawa watoto haelewi huyu mtoto mgonjwa anahitaji nini, kwa sababu hajampeleka hospitali miaka 3 sasa, anauza pombe za kienyeji, lakini mbaya zaidi mtoto hawezi chochote, anatambaa mpaka kiasi kwamba vidole vyake vya miguuni vimekatika. Mwenyekiti, pole pole, manake naona nao umeishiwa nguvu.
Asante sana.
Asante sana.
Huyu mtoto na mama yake, haya maisha wanayoishi wewe umeyaonaje?
Kikweli maisha yao yanasikitisha sana tena sana. Ninaweza kusema baada ya kufika pale nimeumia, nimeumia zaidi. Nimeumia kwa vipi? Mama yule jinsi alivyo, kwanza hali tuliyomkuta nayo, mama amelewa, alafu ana watoto wanne akiwemo na Godfrey, ambao Godfrey ndio chachu kubwa zaidi iliyotufanya mpaka sisi kufika pale. Tulipofika pale, hali tuliyomkuta nayo Godfrey kikweli inasikitisha sana na inahitaji msaada mkubwa katika kwa watu mbalimbali, wadau waweze kumsaidia Godfrey. Godfrey ni mtoto mwenye akili sana. Kwa mahojiano tuliomuhoji anajieleza vizuri, yani utafikiri ni mtoto almost kama vile ana miaka 20, lakini ana miaka 5. Na mbaya zaidi kilichotuumiza mimi jinsi nilivyomuona pale Godfrey akitambaa, miguu yake imechubuka, vidole vinakatika. Tumemwambia mamake aweze kumvua nguo na kumbadilisha nguo nyingine. Tumebaini matatizo alionayo, ana kidonda kikubwa katika makalio yake. Pia akiwa anajisaidia hajui kama amejisaidia, anajisaidia haja kubwa hapo hapo, haja ndogo, halitambui kitu kama hicho. Mbaya zaidi mama yake ni mtu anayefanya biashara ya gongo. Sasa akiwa anafanya biashara ya gongo na kumlea mtoto inakuwa ngumu. Pengine anaweza akalewa zaidi, mtoto yuko hali mbaya. Kwa hiyo kujitambua kwamba huyu mtoto hali yake iko hivi inakuwa ni shida sana.
Hivi mwenyekiti, kwa haraka haraka jinsi ambavyo nimemwona yule mtoto na wewe ni mtu mzima, huyu mtoto hakuna dalili za kwamba anaingiliwa kinyume kweli?
Hapana, siwezi kulithibitisha hilo. Nafikiri hiyo
Tutampeleka hospitali, tutajiridhisha, kwa sababu ukweli nilichokiona sijawahi kukutana nacho.
Kikweli ile hali inasikitisha.
Wewe ni mwenyekiti na wewe ni kiongozi na ukweli una nyumba nyingi. Kuchokonoa mpaka uweze kujua kule kuna tatizo kama hilo kidogo ni ngumu. Na ndio umeanza sasa. Mpango wako kamili ni nini?
Nashukuru sana. Mpango wangu ni kwamba nimeamua kuingia nyumba hadi nyumba kuweza kubaini watoto wenye mazingira magumu, wenye ulemavu, na pia kubaini kama kuna watu ambao wanaweza wakawa na watoto wenye ulemavu na kuwaficha ndani. Lengo ni kwamba tukibaini vitu kama hivyo tunawaelimisha na tunawaambia unapokuwa na mtoto mlemavu sio kwamba ndio mwisho wa maisha yake. Kuna uwezekano wa kupata msaada, ima usipate fedha lakini ukapata msaada wa kihospitali na tiba zingine tofauti. Na kama tulivyomkuta Godfrey ana akili nzuri na tumemhoji akasema anahitaji asome, na akisoma ndoto yake ni kuwa mwalimu. Sasa watoto kama hao wakiwa wamefichwa ndani, kwa hiyo unakuwa umewapotezea future yao ambao wanailenga huko kwa baadaye. Kwa hiyo tumeamua kushirikiana na mamangu Mwajuma Mlekwa ambao ni dada yangu, ni mtu wa afya katika kata, kubaini mazingira kama hayo. Kwa hiyo nilivyopata mazingira kama hayo nikaona hapana. Nikaamua kumtafuta dada yangu Flora Jitetee Foundation, nikamfuata naye kiukweli nimshukuru na Mungu ambarikie sana, ametupokea na yeye amejiridhisha, amekuja amesikitika sana.
Basi mtazamaji, huyu ni mwenyekiti ambaye anatamani sasa kuingia nyumba baada ya nyumba, mlango baada ya mlango, kubaini watoto ambao wanapata matatizo na wenye changamoto kama ya Godfrey na Geoffrey. Asante, tunaendelea. Tunaelekea mwishoni, tumetoka kumwona Godfrey na niko na baba la MC wa Mwanza ambaye anaitwa Mark Junior. Kwenye Instagram anatumia MC Mark.
Yes.
MC nani?
Mark Junior.
MC Mark Junior ambaye ndio mshindi wetu. Tumemaliza ngwe ya pili. Tumetoka kumwona Godfrey.
Yeah.
Wewe umeona nini?
Hey, kazi ni nzito. Yaani binafsi mpaka nikawa naongea pembeni hivi, kwani tulikuja huku?
Hii shughuli ni nzito sana. Kiukweli mazingira sio rafiki. Mimi nisiongee sana. Watu wameona mazingira sio rafiki, lakini vile vile ukiangalia mama yake pia mazingira ya yule mtoto, kitu kikubwa kinachoonekana kama ambavyo mgongo wazi unatibiwa bure, lakini ni uzembe ndio kitu ambacho kinaonekana. Kuna uzembe ambao unaendelea, lakini vile vile biashara anayofanya pia labda na watu wanaomzunguka, jamii, kwa yule mtoto mpaka unaweza ukafikiria labda kuna kitu kingine kibaya kinafanyika kwa yule mtoto. Mimi niombe mwenyekiti wa mtaa ameonyesha ushirikiano mkubwa akishirikiana na taasisi, yule mtoto astahili kuendelea kukaa pale. Nje ya hapo tutampoteza, kwa sababu lile tatizo kwa wataalamu wa afya wanajua inaweza ikazaa tatizo jingine, kansa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niombe tu kwamba kama mtaweza kumchukua na kama mtapata kibali cha kumchukua, nafikiri kwangu itakuwa ni sahihi zaidi kwa yeye kwenda kulelewa sehemu nzuri, na ana akili yule mtoto kama ambavyo umeona kila ukimuuliza maswali lakini vile vile ukimuuliza swali moja anavyojibu anajibu kwa ufahamu mpana, na shule hajaenda, lakini vile vile naamini anaweza akapona na akapelekwa shule na itamsaidia baadaye kutimiza ndoto ambazo amezungumza, mojawapo kuwa mwalimu na kadhalika. Kwa hiyo mimi niombe tu jamii pamoja na mwenyekiti wa mtaa na taasisi mbalimbali pamoja na taasisi ya Nitetee tumtoe yule mtoto pale.
Asante sana. MC Maki anasema kwamba ni vizuri yule mtoto akatoka pale. Mimi kwenye senta yetu ya kulelea watoto tunalea watoto wa kike tu, lakini kupitia ustawi wa jamii ninaamini mnafanya kazi nzuri sana. Tumeletwa kwenye familia hii na dada ambaye anafanya kazi ya kujitolea, ambaye halipwi hata shilingi 100. Amechokonoa mpaka amegundua kwamba kuna tatizo kwa huyu mtoto Godfrey. Niwaombe sasa ustawi wa jamii wa jiji la Mwanza, wilaya ya Ilemela, niwaombe, naomba mfike mumtembelee huyu mtoto, mwangalie ni kituo gani kinaweza kikamsaidia. Hakika huyu mtoto ni mzuri, ana akili, lakini kama alivyosema Mark Junior tutampoteza. Anatambaa, vidole vyake vinaendelea kukatika, lakini sehemu zake za makalio haziwezi kabisa kutizamika mara mbili. Mimi kama Flora nimejionea magumu. Saratani wakati mwingine zinakuja kwa ajili ya uzembe. Yule mtoto tukimwacha pale, soon as possible anaenda kupata saratani. Niko na dada ambaye ametufikisha hapa, tumsikilize kidogo then tutaondoka kurudi kwenye makazi yetu. Lakini ninaomba tena ustawi wa jamii muliangalie hili kwa jicho lingine, muweze kuja kumwangalia huyu mtoto. Hii ni kazi ya jamii ambayo tunafanya pamoja. Sana dada, na hongera pia na pole. Hii kazi pia inahitaji pole. Ulimgunduaje huyu mtoto?
Huyu mtoto nimemgundua baada ya kwenda kumsalimia Geoffrey pale, nikamkuta mama yake mkubwa na Godi. Nikamkuta pale mama yake mkubwa na Godi ndo akaniambia kwamba na mimi nina mtoto wa dada wa mdogo wangu naye ana shida, ana katika katika vidole. Ndio maana nikawa nimemgundua nikaja kumuona.
Ulipomuona ulihisi nini?
Kwa kweli mimi kwanza nilisikia huzuni na uchungu mkubwa, na ndio maana nimefanya jitihada zote za kutafuta mawasiliano na wewe ili kuona namna gani tunawasaidia hawa watoto, kwa sababu ni changamoto kubwa ambazo nakutana nazo.
Nimeona pale alipomfunua mama yake kwenye makalio umetaka kuanguka. Uliona nini?
Kwa kweli nilisikia uchungu kama mzazi, kama muhudumu nakutana na changamoto, lakini hii changamoto ni kubwa ambayo pia inaweza kusababisha madhara makubwa kwa yule kijana.
Kwa uzoefu wa mimi na wewe ni mama, unaona kama yule mtoto anaweza akawa yuko salama?
Yule mtoto kwa kweli usalama wake ni mdogo. Na kulingana na mazingira ya mzazi mama pale, inaonekana kinaweza kutendeka kitu chochote. Yule mama bila kujua akamwacha mtoto, akakuta mtu kafanya kitu kingine, yeye akaona tu mtoto yuko sawa sawa. Lakini Akadhani ni kidonda, kumbe kitu kingine kimefanyika.
akadhani ni kidonda.
Ndio maana kwa kweli nimesikia uchungu sana.
Je, sisi kama Nitetee Foundation tukishirikiana na wadau mbalimbali tukatafuta hela ili uweze kumpeleka huyo mtoto hospitali, wakati ustawi wa jamii wanaangalia jinsi gani ya kumsaidia, unaweza ukasaidiana nasi kumpeleka hospitali?
Niko tayari kwa sababu pia mimi ni mtu wa kuaminika na lea huwa naletewa watoto wanaoishi mitaani, wakikubali kurudi makwao huwa nakaa nao kwangu kwa muda, alafu baadaye wanatafuta mawasiliano na kwao wanarudisha nyumbani. Kwa hiyo nimekuwa ni mtu wa kujitoa kusaidia jamii, kwa hiyo niko tayari.
Kwa hiyo unaniambia kama tukikuwezesha Unaweza ukamchukua yule mtoto ukakaa naye hata angalau hata kwanza mwezi mmoja, kwa sababu yule mama yuko tayari hata mtoto aende hata leo, kwa sababu hamhudumii.
Niko tayari.
Tunaomba wakati ustawi wa jamii wanajiandaa, tunaomba utusaidie, uchukue kadi zake za hospitali, sisi tutaangalia tukuwezeshe namna gani ili huyu mtoto aende kwenye matibabu, kwa sababu senta yetu ingekuwa inalea watoto wa kiume, mimi ningeondoka na huyu mtoto leo leo bila kujali.
Ndio. Sawa, mimi niko tayari.
Asante sana mtazamaji, dada amesema yuko tayari, anaweza akatusaidia kumwangalia, kwa sababu mama wa huyu mtoto anaonekana ni mlevi, hajali mtoto, hajali familia. Ili basi kumwokoa Godfrey, hebu tuangalie huyu mama kupitia kwa mwenyekiti wake, kwa sababu mwenyekiti tayari ni serikali. Mwenyekiti ana uwezo wa kusimamia hili, na huyu mtoto akatoka pale, huyu dada akampeleka kwanza hospitali, tuangalie afya yake, kwa sababu ukweli nilichokiona kwenye makalio yake sio cha kutizamika, inaumiza sana. Endelea kufuatilia makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge inayokujia moja kwa moja kutoka Mwanza. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, nikiwa nyuma ya kamera na Ezron Hatua Pro.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.